Ali Hassan Joho ambaye amezungumza kwa mara ya kwanza amekuwa amenyamaza kwa muda tangu wakati wa uchaguzi wa mwaka jana. Tuelekee kule Isiolo. Mabalozi wa amani huko Oldonyiro, kaunti ya Isiolo, na maafisa wa polisi wameshirikiana katika kuimarisha amani katika eneo hilo kwa kuwahusisha wakazi katika michezo hususan kandanda ili kuimarisha uhusiano kati ya maafisa wa polisi na wakazi. Ushirikiano huo unalenga kuondoa dhana iliyoko kuhusu uhusiano mbaya wa polisi na raia, huku wakazi na maafisa wa usalama wakielezea kwamba juhudi hizo tayari zinazaa matunda. Wakazi wanajitolea kutoa taarifa za uhalifu au njama za uhalifu kwa asasi za usalama. Shirika la Isiolo Peace Link na idara ya polisi imekuwa ikijishughulisha na michezo pamoja na hamasisho ya mara kwa mara kwa wakazi wa Oldonyiro. Changamoto iliyoko hata hivyo ni hamasisho katika vijiji ambamo pia mafunzo hayo yanahitajika. Oldonyiro hukumbwa na mashambulizi ya wezi wa mifugo mara kwa mara.
Waweze kuzoea polisi si watu wengine wabaya, ni watoto tu wamezaliwa na mama na baba, venye tu wameweza kwenda training na wakavaa nguo tofauti. Kwa hivyo ni watoto wetu, tufanye kazi pamoja.
Tukiwa na very vibrant community policing committees all across the nation, itasaidia sana maneno ya security. Security ita improve.
Saizi sisi na askari tumezoeana mpaka hata kuna kiwango ya security saizi kwetu iko sawa. Tukipata kuna changamoto kama huko vijijini huko mbalimbali wanapiga simu, tunasaidiana nao.
Tutakuwa free, tutakuwa na hiyo forum ambayo tunaweza ambia kikosi yetu kwamba kuna kitu imeonekana pale, kuna wakora wameonekana mahali, na najua tunaweza saidiana kutoka hapo.